Assalamu alaikum popote pale ulipo, ni Simba na Yanga, timu mbili zinaingia uwanjani. Bila shaka itakuwa ni mechi kali sana ya kushuhudia kufungua msimu na mwaka 2020.
Mfumo wa Simba, walinzi wanne, viungo wawili wazuiaji, Mzamiru Yassin na Jonas Gerard Mkude. Central midfield ni Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka. Na kwa upande wa Yanga Afrika, golini ni Farouk Shikalo, kipa na moja ama bora kwa kikosi cha Kenya msimu uliopita, Mohamed Bankamo pamoja na Abdulaziz Makame. Hawa ni wamwagia maua ama marashi yale ya Kizanzibari yanaongozwa pale katikati.
Assalamu alaikum Dar es Salaam, ambao ni nyekundu na nyeupe. Assalamu alaikum Dar es Salaam ya kijani na njano, Simba na Yanga. Assalamu alaikum Afrika Mashariki, popote pale unapotupata katika matangazo haya. Na Simba wameanza kwa kasi, acha tuone kama watafanikiwa. Deo Kanda Ditram anampa mwili pale, mtu kalamba nyasi, Ditram anaikata ile nzuri, inatandikwa mkojo na kwenda juu kabisa. Muhammad Isa Juma Mobanka
Ditram Adrian Nchimbi amemweka chini akaipiga pasi ile, lakini mpira ambao umetengenezwa na Serge Pascal.
Zimbwe anamimina ndani kule, cheza Farouk Shikalo, weka mkwaju mwingine kule nje. What an attempt! Farouk Shikalo alifuta ile. Kahata anamimina ndani kule, cheza tena Farouk Shikalo. Sasa Jonas Mkude, nafasi nzuri, weka ndani kule, cheza tena MK14. Woo! Wenye kushika vichwa matumbo hakuna anayeamini. Kifaru cha Kinyarwanda kimewakosa Yanga.
Jonas Mkude ametengeneza akaiua Shomari Kapombe. Farouk Shikalo
Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, nyota wa kimataifa wa Zambia. Chama nje.
nje ya 18. Yanga wanapaswa kuwa makini, nani ni holding shoot.
Cotton Juice anamfuata mwanamama.
Kuna kitu
Ni nini hiyo?
alikuwa amevaa ni chain ambayo mchezaji mmoja ni Meddie Kagere, ndo wakati anaingia alikuwa amevaa ni rosari ama chain, na hairuhusiwi kuwa umeitumia.
Oh.
Nadhani ameambiwa aitoe na anaipeleka kwa fourth official.
Shishimbi anamwekea sasa Ditram Lantu Hamisi Changwalu, shuka lile liko juu namna hii, yuko serious na kazi kwamba ni offside.
Sura ya kazi
Ditram Adrian Nchimbi.
akiwa makini kabisa, ni pasi ile penetration imepigwa na Papy Kabamba.
Oh.
Oh, Changwalu hesabu zake zilienda tofauti.
Deogratias Kanda Kanda
Wing wa kulia amecut in. Angalia walinzi ama viungo wa Yanga namna ambavyo wanamtazama.
France amefend Kahata, weka ndani kule. Oh, MK14 nje ya lango.
Mahesabu yanaenda tofauti. Francis Kahata anaweka vizuri kabisa, naona hesabu yake ya kukaa katikati ya walinzi.
Juma Abdul Jafara na mimina maji huku Papy Kabamba Shishimbi, nyepesi sana ile kwa Aishi Manula. Mpira umeingia katika nafasi in a goal space, anawekewa sasa MK14. Mwamuzi anasema no foul. Jones Rukia anasema ni foul, ni penalty sasa ile.
Penalty ndani ya 18. Kulitokea kugusana kati yake na Kelvin Yondan, lakini ni nje ya 18 kwa maelezo ya Kelvin anavyomwambia kwamba tumefanya madhambi.
Hesabu MK14, Meddie Kagere Terminator, kijani na njano, kimya kimetawala, mwenye kushika kichwa, mwenye kushika tumbo.
Meddie Kagere anaenda kuweka mpira katika kamba kwa mkwaju wa penalty. Farouk Shikalo against Meddie Kagere, na mshindi amekuwa Meddie Kagere.
Abdulaziz yupo chini, MK14. Mwamuzi anasimamisha mpambano. Wanalaumu wachezaji wa Yanga kwamba vipi,
Tayari wanataka kutoka mchezoni, lakini kwa namna ambavyo Medi ameenda kukuwa na mgusano na mtu yoyote, ameenda amekaa chini, na tafsiri ya mwamuzi ni nini? Vilio. Vumilia, vumilia, dakika bado zipo nyingi.
Weza kwa nani mashabiki hao tegemee hiki ambacho ameweza kukutana nacho.
Piga kibao kile, anaingia nayo Juma Abdul. Mwamuzi asema ni foul, ipigwe free kick kuelekezwa Simba.
Alikuwa anaenda Juma Abdul kwa kasi, namna ambavyo ameingia
Juma Abdul Jafari Mnyamani weka ndani kule, anapoteza nafasi, lakini bado Banka Mohamed Isa Juma anapenyeza pasi tamu sana, Papy Kabamba Shishi weka ndani kule, hiyo hapo
ilikuwa ni pasi nzuri ya Mohamed Isa Banka na Yanga walikuwa wanaenda kutengeneza shambulizi
ni foul. Mwamuzi anasema mpambano unakwenda mapumziko, ni half time. Mpambano watani wa jadi Simba na Yanga, uwanja wa Taifa Dar es Salaam, dimba la Mkapa ili. Wananchi ambao wamejitokeza hapa, Jimmy Kindoki yule katulia, hana maneno sasa, anasubiri nini kitatokea. Moja kati ya wanasimba wakubwa, lakini pia ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba, na enzi zile kabla haijafika mabadiliko alikuwa mwenyekiti wa kamati ya usajili, na kabumbu imeshaanza kipindi cha pili. Simba 1 Yanga 0. Kapombe anaipenyeza pasi la MK14 katika nafasi. Deo Kanda! Kanda na kandika, anasema wamekula ya mbuzi, wameota mapembe. Yanga waamini wanachokiona, Yanga waamini wanachokisikia. Hizi kelele ni kero kuliko ilivyokuwa kawaida. What a run! Akamgea MK14, akakanyaga back heel. Fantastic! Wow! Wow! 2-0. James Samuel kwako hiyo.
baada ya setting car ya Meddie Kagere.
Mashabiki wako uwanjani.
Ni makosa ya kiulinzi ambayo yamefanywa na Yanga yanaenda kuwa gharimu.
Yes. Ni nani huyo kaingia uwanjani? Shabiki huyu. Shabiki wa Yanga upande wao wametulia, wakati Deogratias Deo Kanda akifunga bao la pili kwa Simba likiwa ni bao lake la 4 msimu huu. Amekuwa na mfululizo wa kuchapa nyavu. Mzamiru Yassin anapita nao Balama sasa Mapinduzi. Balama Mapinduzi! Wow! What a fantastic goal! Balama Mapinduzi kipenseli. Kama ulidhani amepiga shuti likiandikwa kwa penseli umekosea. Ule ni wino wa moto. Ni bao la kimaajabu. Bao ambao wanasimba wanafumba macho, hawataki kutazama. Baba.
Amedrive vizuri nje ya 18 akakunjua shuti lile.
Ah!
Aishi Manula ameenda wapi?
Usifuate hiyo Aishi Manula, unaweza ukategua nyonga. Tafadhali sana. Juma Abdul. Yanga wanasaka malango, anapenyeza tobo ile, bonge la tobo, weka ndani kule, mpira unaambaa, bado anaondosha nzuri kweli kweli. Tazama hiyo, Shomari Kapombe yule,
Na Shomari Kapombe pia wakati anaenda kucheza ule mpira kama alienda umia, na Deo Kanda yuko nje pia kaumia kwa wakati huu.
kwa manake ni kadi ya tatu hii ya njano. Adeyum anaimimina ndani katika nafasi. Oh! Huwezi kuamini kinachotokea. Mobanga anacharaza, anacharaza, anacharaza. Simba wanashangaa tu hapa, akwambia mnapiga maneno janja janja nyingi, 2-2. Wananchi wameamka, wanakata mayenu sasa, masikio yanasikia tofauti, macho yanaona tofauti. Wote time. Aishi unataka kwenda wapi? Aishi roho yako muhimu hapo. 2-2 scoreboard. Kwako James.
Adeyum Saleh, Adeyum Ahmed, kijana kutokea Zanzibar, anajaza majaro safi.
Anawekea Juma Abdul, anatiririsha maji ndani kule, cheza Aishi Manula. Santos sasa wameliamsha wananchi hapa. Hii ndo kuimba kupokezana. Wamekuwa wao sasa.
Ambia mawe lishamwekea Yipe Nyamie, atafanya nini? Udambwi dambwi upo. Tyron anamlinda, anapenyeza pasi nzuri, kisu kile. Deus Kaseke! Ah!
Alikuwa na uwezo wa kuingia ama kupunguza moja ama kumpasia Ditram Nchimbi, akaamua kupiga nje ya 18.
Pasi ngumu sana ile, lakini wanaume wawili wamekwenda kuwania mali. Mwamuzi anasema weka goal kick. Dumo yuko chini, hiyo hapo.
Alifungua turbo ile akapita, wao akamwambia huwezi kwenda. Kwa tafsiri ya mwamuzi ni kwamba goal kick, Wawa ameweza kumdhibiti Ditram Nchimbi. Ditram analia nje kule.
Na Seleman Abdallah Matola Veron, Clatous Chota Chama weka ndani, cheza Farouk Shikalo anapaka mafuta. Yanga wako salama, imewekwa kona ndani kule, mpira umetua pale, anaondosha vizuri kabisa. Mwamuzi anambia sitaki mzaha, sitaki masiara, chezeni kabumbu. Jonas Yarukia, hiyo hapo.
Zilirushwa hapa. John akaja akaingilia kati.
Jonas Gerard Mkude, cheza Farouk Shikalo, kontrol kama zote hivi, nipe nikupe, lete utamu, raha juu, burdan.
Oh.
Anaokia Zimbwe Junior, ananyunyiza ndani kutafuta Papa John Bocco, inagonga nguzo. Ah! Inagonga nguzo le Papa John Bocco alimuuza kabisa Farouk Shikalo, lakini wapi?
Ilikuwa ni free header John Bocco, Yanga wakiwa wamejisahau hivi. Pasi nzuri kutoka kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Ameruka Andrew Vincent, ameruka Kelvin Yondan, wote wakapotea.
Lakini hii ni dabi, pambano umemalizika. Hii ni dramatical draw. Hakika imekuwa ni mechi nzuri kabisa. Zakaria Hansbop pamoja na wanasimba wenzake. Simba 2 Yanga 2, hakuna anayeamini ambacho kimetokea. Mimi ni Baraka Mpenja, sauti ya radi, mwenzangu James Samuel. Hatuna la ziada. Asante kwa kuwa nasi, asante kwa kufuatilia matangazo haya. Bye bye, assalamu alaikum. Amani ya Bwana iwe nani. Tumsifu Yesu Kristo, amen.